Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Yes, upo msemo wa Kiswahili usemao punda afe mzigo ufike. Msemo huu umetumiwa pia na mchambuzi Jemedari Said. Imekuwaje mpaka akasema punda afe mzigo ufike? Bana, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapokuwa inaitwa leo, kama upo Tanzania au upo Afrika Kusini pale walipo Masandawana, ama pale Cairo Misri wanapotokea National Ahly, ama upo pale Congo DR walipo TP Mazembe, ama upo zako South Africa, Marekani, South Africa tayari nimetaja, sio eh? Yes, popote pale ulipo duniani, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapokuwa inaitwa leo. Ni Swak Saidi na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji kwenye michezo hii leo. Stori kubwa ni kuhusiana na mechi ya klabu bingwa barani Afrika kati ya Young Africans kutokea Tanzania na Mamelodi Sundowns Masandawana kutokea pale Afrika Kusini, ambayo dakika 90 zimetamatika kwa Young Africans kutolewa nje kwa penati 3-2 na hivyo kuwatupa nje ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini Young kutolewa sio story. Story kubwa ni kwamba namna walivyotolewa, kwamba Young Africans inaonekana wametolewa kwa dhulma, na hii ni mara baada ya kuwa bao lao limekataliwa, bao ambalo lilifungwa kwenye dakika ya 70 plus. Mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Said yeye ameamua kuweka msimamo wake hadharani bwana, kwamba ameona kabisa Young Africans wakionewa wazi wazi na Afrika imeshangaa kwamba ni kitu gani hiki ambacho kinatokea pale Pretoria kwenye mechi kubwa kati ya Mamelodi na Young Africans. Kwenye ukurasa wake wa Instagram, Jemedari Said ameandika kwamba Yanga imetolewa kwa dhulma ya VAR. Punda afe mzigo wa bwana ufike, ndivyo unavyoweza kusema kwa matokeo haya ya dhulma. Ameaita matokeo haramu ambayo Mamelodi wamepata. Yes, wameshinda kwa penati, lakini hawakupaswa hata kufika huko. Aziz Ki alishawanyonga na kamba ya mnazi. Yanga wanapaswa kulalamikia haya maamuzi CAF, hata kama hayatabadilisha chochote, lakini rekodi ikae sawa, na ikibainika walau waamuzi watahukumiwa. Unakataaje bao la namna hiyo? Mduara wote, the whole circumference umevuka mstari, why is your goal? Job well Gongowaz. Kwamba nawaita Yanga gongowazi jamani. Mambo jamani. Haya sawa. Sio mimi jamani, ni Jemedari Said ameandika, anasema kwamba job well done Gongowazi. Sina nachodai, wana good team spirit, mature tactical awareness, perfect teamwork, fantastic communication, etc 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 etc. Mlistahiki kuendelea na mashindano, waamuzi wamewadhulumu. There is always next time, head up boys. Ben Kazmari Mtipa, the voice of voiceless. Yeye akawa amemaliza kwa namna hiyo, akiwatetea Young Africans kwamba hii ni moja kati ya timu bora kwa hivi sasa barani Afrika, lakini wamedhulumiwa matokeo na marefu wa mchezo pale kwenye ardhi ya Madiba. Wengi wanajaribu kuhusisha kwamba inawezekana labda kwa sababu kiongozi wa CAF Motsepe, haya ni mahusiano tu jamani, sio ukweli ulivyo kwamba inawezekana, inasemekana kwamba kwa sababu yeye ni kiongozi wa CAF, afu yeye pia huyu ndiye ambaye huwezi kuitaja maendeleo ya Mamelodi Sundowns bila kumtaja Motsepe, au sio bana? Lakini mwisho wa siku ni kwamba alivyochaguliwa kuwa rais wa CAF, akawa ameacha uongozi pale na kumwachia mtoto wake ambaye ndo anaendesha klabu hiyo. Kwa baadhi ya watu wanasema huenda refa bwana ameamua kurudisha fadhila kwa bosi wake na kuwanyima Yanga haki ya kwenda nusu finali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwenye uhalisia ni kwamba Yanga Walikuwa bora sana kila kona, kila eneo Yanga walikuwa imara sana, lakini mwisho wa siku ubao unasomeka kwamba Yanga out kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Unaweza kuniambia kwenye maoni yako hapo wewe umeonaje game Young Africans walivyokuwa wanacheza na Mamelodi? Vipi, lilikuwa bao sio bao? Hebu weka comment hapo chini alafu twende sawa.